Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, ninyi ambao mnafuatilia kipindi changu hiki, kumbuka leo ni sehemu ya tatu ya uchawi wa nywele. Leo ni sehemu ya tatu ya uchawi wa nywele. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, namwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atupe hatima iliyokuwa njema. Lakini nimwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Ikhwani, ndugu zangu, tumeona sehemu ya pili namna gani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyopatwa na athari ile ya nywele zake, na leo nakuja kuhitimisha kwa sehemu ya tatu kwa kuleta a'radi sihr sha'r, dalili za kujitambua kwamba wewe umerogwa uchawi wa nywele. Wana wazuoni wanasema watadhhiru a'rada sihru sha'r 'ala al-mashhuri wa hiya katali, yani zinaweza kudhihiri dalili za uchawi wa kurogwa kwa kutumia nywele zako kama hizi zifuatazo. Inshallah na wewe zitazame dalili hizi, ikiwa kana kwamba na wewe umepatwa na dalili kama hizi au zinazofanana na hizi, basi tambua tayari uchawi wa nywele uishachukuliwa nywele zako na zimeenda kurogerezewa kwako wewe, na hatimaye matatizo yatakuwa ni makubwa katika mwili wako, au hayo matatizo ulionayo ni moja ya mazalisho ya uchawi huo wa nywele uliofanywa kwako wewe. Inshallah na Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru kwa uchawi wa aina hizi. Wanawazuoni wakaanza kuelezea, anasema imma an yajida almarid alaman shadidan fi adwi min al-a'dha'i jasadi. Dalili ya kwanza ili kujitambua kwamba umerogwa uchawi wa nywele ni mtu mgonjwa kupata maumivu makali sana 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 katika viungo au katika kiungo au viungo miongoni mwa viungo vyake vya mwili wake, kuwa na maumivu makali sana, ukajisikia kama ni kiuno, kiuno kinauma kweli kweli, kama ni mgongo, mgongo unawaka kweli, yani mpaka tunasema unawaka moto, au unajikuta mwili mzima, yani mtu akikutazama katika hali ya kawaida ambaye wewe ndiye mgonjwa, mwili wako uko vizuri, lakini wewe unalalamika kwamba ndani kuna waka moto kweli kweli. Hiyo ni dalili mojawapo ya kukutambulisha kwamba umerogwa uchawi wa nywele zako, na hapo unaendelea kuhiliki. Ama dalili ya pili tunasema wa imma an yahdutha shalalu lihadhihi al'adwi wa yantaqilu ila adwi al-akhar, ima mtu huyu aweze kupatwa na hali ya shalal ruashi fil adwi, shalali ya kupooza katika, yani kupooza viungo vyako, tunaita barkanus, maradhi ya barkanus au maradhi ya shalal au maradhi ya stroke au maradhi tunaita ya kupooza. Yote hayo ndio majina yake. Ima ukapatwa na maradhi ya kupooza, na maradhi haya ya kupooza yakawa si tu kwamba ulipopatwa na ile kupinda kwa mdomo ikabakia tu hivyo hivyo, bali pengine baada ya siku mbili ikahamia kwenye bega, baada ya siku tatu mkono mzima ukawa umepoza, baada ya siku ikaenda ubavu, ikaenda mguu, yani ukaja kupooza mwili mzima, ikawa ni maradhi ya kupooza ambayo yanahama kutoka kiungo kwenda kiungo kingine. Ukiona dalili hii, tambua ya kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Na moja ya suluhisho lake, kama wewe ndio kwanza unatazama sehemu ya tatu hii ambayo sehemu ya pili hujaona wala sehemu ya kwanza hujaona, nimeeleza bakora ya kuweza kutibia maradhi ya uchawi uliorogwa kwa nywele zako ni kutumia dawa hii, na mimi nimeiandaa dawa hii. Niambie tu Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa ya kutibia uchawi uliotumika kurogea kwa nywele zangu. Inshallah nami nitakupatia dawa hiyo kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala, itaenda kukunufaisha. Ama dalili ya tatu Ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi wa nywele, tunasema wa imma shalalu kuliyi lilbadani, imma uje upate maradhi ya kupooza mwili mzima ukawa umepooza. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujitambua ya kwamba umepatwa na uchawi wa aina hiyo. Ama dalili ya nne ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia nywele zako, tunasema wa imma an ta'tila ahada hawasi khamsa anil amali. Anasema as-sam'u wal-basru wash-shammu wadh-dhuq wal-lams. Asema ima uje upoteze moja ya hawasi zako, moja ya hawasi zako tano zisifanye kazi. Hawasi ni hizi, yani nakusudia kwamba masikio, macho, kunusa, kuonja, kugusa. Hizi zinaitwa hawasi tano. Sasa hawasi tano hizi, edha mojawapo inaweza ikafa, edha zote zinaweza zikafa. Zinakufaje? Mathalan, tunasema kwamba ili kujitambua kwamba hawasi hii haifanyi kazi ni pale masikio yako yanakuwa hayana uwezo tena wa kusikia. Hii ni hawasi moja wapo katika hawasi tano. Manake kama masikio hayasikii, manake ndio hawasi hiyo imekufa. Na moja ya dalili ya uchawi huo ni moja ya hawasi kufa au zote kufa, au macho. Macho ni moja ya hawasi ya mwanadamu. Kwa hiyo macho ya kifa ni tunasema ni hawasi miongoni mwa hawasi tano, moja wapo imekufa ambayo ni macho. Na tatizo la uchawi wa nywele ni kwenda kuua moja ya hawasi ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanadamu, ni hawasi tano. Ndio maana utakuta mtu anatibiwa masikio, katibiwa masikio na kutibiwa, lakini masikio yake hayaponi. Na yupo mtu mwingine katibiwa macho yake, kala dawa nyingi sana, katumia miwani sana, tena ina gharama sana, lakini bado haoni. Kachubuliwa macho yake, lakini bado ni hamna kitu. Hiyo ni dalili mojawapo ya kutambua kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Lakini hawasi nyingine tunasema ni shamu. Yani mtu tokea alipopoteza hawasi yake ya kunusa, yani yeye hahisi harufu mbaya wala harufu nzuri, maisha yake daima iko hivyo. Lakini pia mtu mwingine dhuq, ile kuonja, hawezi akajua kwamba chakula hiki kina chumvi, chakula hiki hakina chumvi, yeye hajui tena hilo maishani mwake. Hiyo ni dalili ya kwamba uchawi wa nywele umekupata. Lakini pia alams, hawasi nyingine ya mwisho ambayo naielezea ni ile kugusa. Yani mtu akigusa taarifa haiwezi kutoka hapa kwenda kwenye ubongo ikamwelezea kwamba hicho ulichokigusa kina miba au hicho ulichokigusa ni kilaini, haiwezi ikamwambia. Maana yake hawasi hiyo imekufa. Kwa hiyo wanawazuoni wasema imma an ta'tila ahada hawasihi khamsa min al-amal, edha moja ya hawasi yake katika hawasi tano iweze kufa au hawasi zote kufa. Hiyo ni dalili mojawapo ya kukutambulisha ya kwamba umerogwa uchawi wa kutumia nywele. Ili kuweza kujiepusha nayo ni kupata dawa hii inaitwa niambie nataka uchawi wa nywele. Maanake nimeieleza hivyo hivyo uchawi wa nywele ili iwe ni rahisi kwangu kukumbuka kwamba ni dawa gani ambayo nimekusudia katika hilo. Na hata wewe ukinieleza tu hivyo tayari nishajua kwamba wewe tayari umerogwa uchawi wa nywele. Sasa nakupa ile dawa ya kwenda kuondosha tatizo hilo la uchawi wa nywele katika mwili wako biidhnillahi tabaraka wa taala. Kumbuka dawa hii pia imefanyiwa ruqya maalum kama ile zile aya ambazo Mwenyezi Mungu alizileta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kwenda kumuondoshea chawi ambazo zilizoweza kumpata. Miongoni mwa aya hizo ni zinapatikana katika Suratul Falaq na Suratul Nasi. Ama dalili nyingine tunasema ni dalili ya tano ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi huo wa nywele. Tunasema ni sukari almustasiya, sukarul mustasiya, yani ni sukari isiyotibika. Sukari ni sukari, sukari na wewe kunywa vidonge na kunywa vidonge, sukari bado imekukamata tu. Sijui fanya mazoezi, fanya hivi, bado sukari inaonekana iko hai. Hii ni tatizo kubwa la kuonyesha kwamba hiyo ni sukari ya kupandikiza na wala sio sukari ya maradhi ya kawaida. Na wapo watu ambao wanaugua maradhi ya sukari ambao ni sukari ya kupandikiziwa. Wallahi, Sukari za kupandikiziwa hizi zimeenea sana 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 katika jamii zetu. Ili uamini hilo, kama wewe una sukari una mashaka nayo, pata dawa hii, utakuja kunieleza, utaona matokeo yake yalivyokuwa ni mazuri. Lakini pia dalili nyingine, alhasa fil kuliyi, kuzagaa mawe katika figo. Wapo watu wana figo zilizosheheni mawe na ukaweza kuona kwamba labda ni maradhi ya kibaiolojia haya, lakini kumbe ni maradhi ya kichawi. Watu wanapandikiza mawe katika figo za watu, na hii ni moja ya dalili ya kukutambulisha kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Jipatie dawa hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa ya kuponyesha uchawi wa nywele. Lakini pia kitu kingine, dalili nyingine mwanachuoni anasema isabati bidaghti dami, ni kupatwa na pressure. Wengi wana pressure za kupandikiza, sio pressure zile ambazo tunazozitambua kwamba ni pressure za kibaiolojia, bali ni pressure za nguvu za giza. Kwa hivyo ili kuziondosha kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, niambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka ile dawa ya kuondosha uchawi wa nywele, kwa sababu hiyo ni moja ya dalili ya ishara tosha kuashiria kwamba wewe umerogwa uchawi wa nywele. Ama dalili nyingine ambayo ni dalili ya 8, tunasema ni dhiq sadri yakhilu bitawazini as-sahiba khasata fi al-layli, ni mtu kupata dhiki ya kifua. Yani kifua chake kinakuwa kimedhikika sana sana sana, na kuona katika kifua chake kuna mambo yanakuwa yanampita pita, yani kama mawazo yanampita pita, bora nife, bora nikajitupe, bora nikajinyonge, yani mambo kadha. Lakini mambo hayo yanamtokea katika usingizi wake anapokuwa usingizini, na hasa wakati mwingine bila hata kuwa amelala, lakini ni zama za usiku inamkuta katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya 9 tunasema wujudu ahlamu mufzi'a wa muz'ijatin athnai naumi, ni kupatwa na njozi zenye kufedhehesha, njozi zenye kutisha wakati mtu anapokuwa usingizini. Ukiona ndoto zinakutisha, ndoto zinakutisha kweli kweli, zinakufedhehesha, hii ni moja ya dalili ya kukueleza kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi sijakuacha hivi hivi, nimekuletea zawadi yako hii, insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itaenda kukuondosha huko ulipoenda kuwekwa. Ama dalili ya 11 tunasema shuuru bi alamin haddati fi muakharatin dhahr au sadri almar'a, anasema ni kuhisi maumivu makali sana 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 katika muakhara dhahar, yani hapa mwisho kiunoni tuseme, yani kiunoni au katika makalio unakuwa unapata maumivu makali sana, au unapata maumivu makali sana kifuani, na hasa hasa kwa mwanamke. Pata dawa hii, hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Lakini dalili ya 12 tunasema ni wujudi sudai an-nisfi al-hadi, ni mtu kupatwa na maumivu ya kichwa ya upande mmoja, tena maumivu makali sana upande mmoja katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya kukujulisha kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Kwa hivyo unahitajika uweze kupata dawa hii ambayo itaenda kuondosha huko walipoenda kukuweka kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama dalili ya 13 tunasema ni adami wujudu raghabatin fi ittimami al-amaliyati al-jinsiya, ni mwanamume au mwanamke kushindwa kulikamilisha tendo la ndoa. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Mwanamume akashindwa kukamilisha tendo la ndoa, mwanamume akawa hana uwezo wa kusimama vizuri, mwanamume akawa hana uwezo wa kumfikisha mwenza wake kileleni, mwanamume akawa na tabia ya kuwa na mfumo jogoo. Moja wapo ya dalili hiyo ni dalili ya uchawi, uchawi wa nywele. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, jipatie hii. Na ndio maana ukirudi katika sehemu ya pili ya mada hii, nilieleza hadithi ya Bwana Mtume. Katika yale maelezo ya Mama Aisha anasema Bwana Mtume kwamba annahu kana yafalu shay'an wama fa'ala, kwamba Bwana Mtume alikuwa na uwezo wa kufanya jambo, Mtume akawa tena uwezo wa kufanya jambo ikawa hakuna. Haya maneno yakawa ni maneno ya fumbo ambayo hayajapata kufumbuka, lakini Mama Aisha akaja kuyaeleza yeye na Ibn Abbas kwamba Walabitha sittatun ashhuri yara annahu yati nisa wala yatihinna, kwamba Bwana Mtume aliishi miezi 6 akiugua maradhi hayo ya kichawi, na alikuwa akitaka kwenda kukutana na wakeze ilikuwa inashindikana. Kiswahili kifupi sasa hivi tunasema ile nguvu za kiume zilikatika kutokana na maradhi yale ya kichawi yaliyoweza kumpata. Na ndio hapa moja ya dalili ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi wa nywele ni kukosa nguvu za kiume, kukosa kutamani wanawake, wake zako, au wanawake kushindwa kuwatamani waume zao, au kushindwa kulimiliki tendo la ndoa. Ni moja ya dalili ya kujulisha kwamba umerogwa uchawi wa nywele. Kwa hivyo jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah akikuwezesha panapo taufiki, usiikose dawa hii. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa ya kuondosha uchawi wa nywele katika mwili. Ama dalili nyingine ambayo ni ya 14 tunasema ni thaqlun fi khisiyatani azawji, ni kupata uzito, kuona uzito katika, samahani, tunasema ashakumsi matusi, katika makende ya mwanamume, katika makende ya mwanamume kupata uzito. Wapo wanamume wengine unakuta makende yao mengine ni madogo yameingia ndani, mengine yameshuka, lingine limeshuka chini, hili limepanda juu, hili limeshuka chini, hili limekuwa kubwa sana, limevimba sana, utasema kana kwamba anaenda kupata yale maradhi wanaita busha. Subhanallah. Hiyo ni dalili ya kukujulisha kwamba umepata uchawi wa nywele, na hata yale makende yanakuwa na maumivu fulani ndani yake, na wakati mwingine anashindwa hata kulimiliki tendo la ndoa. Hiyo inakuwa ni dalili ya uchawi wa kurogewa kwa nywele zako. Biidhnillahi tabaraka wa taala, jitahidi uipate dawa hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakuondosha huko walipoenda kukuzika huko, kama jinsi yule Labidi yule Myahudi yule alienda kuzika nywele za Bwana Mtume katika kisima. Basi inshallah na wewe popote pale ulipoenda kuzikwa utaenda kutolewa kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Ama dalili nyingine tunasema qad tajidu almaamulu lahu aswatan au ashbaha athinai alamaliyati aljinsiya. Subhanallah, mtu aliyerogwa uchawi huu, edha mwanamke au mwanamume, anaweza akawa anapata hisia ya kusikia masauti sauti, mayowe mayowe, mirindimo rindimo ambayo isiyokuwa ya kawaida, na hasa hasa mwanamume huyo anapokuwa katika tendo la ndoa au mwanamke huyo anapokuwa katika tendo la ndoa, katika hali ya namna hiyo, au hata anapofikiria kufanya tendo la ndoa, anasikia kama kuna kitu kinamwambia achana naye bana, ya kazi gani, pumzika leo bana, sijui, yani vitu kama hivyo. Yani ukiona hali hiyo, jua hiyo ni dalili ya uchawi wa nywele uliorogewa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ama dalili nyingine wanachuoni anasema ni ya 16 hii inasema shurudu dhihniya wal fikri, anasema ni kupata msongo wa mawazo, kusongeka na fikra za aina mbalimbali. Yani unaona kwamba kuna vitu vinakusemeza tu akilini, kufa kufa, jitupe gorofani, sijui jinyonge, funga milango watu wasije wakaingia wakakuona, kaa peke yako tu. Yani kuna vitu vinakuwa vinarani katika akili yako ambavyo si vya kawaida. Ukiona dalili hiyo, jua umerogwa uchawi wa nywele. Basi jitahidi uweze kuipata dawa hii. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu na mapendo yake na huruma yake na uwezo wake, naitaka dawa hiyo ya kurogoroa uchawi wa nywele. Ama dalili nyingine ambayo ni ya 17 tunasema hafiqanu fil qalbi wa yusahibuhu halu wa khawfu min almaut, ni kupata hafiqanu, ile kugonga kwa moyo, ile pu bu bu. Lakini pia wakati mwingine ikiendana na ile halu, yani ile mlipuko wa moyo, unakuwa pap, unasema jamani, kuna mtu gani anasema vibaya mimi? Kuna sio mtu anakusema vibaya mama yangu, baba yangu, bali hiyo ni dalili na ni ishara tosha kabisa ambayo ya taa nyekundu inaashiria kwamba uchawi umekwisha ingia katika mwili wako. Lakini pia wa khaufu minal mauti, unakuwa na ile hofu ya umauti. Nakufa mimi, nakufa, au kuna no, yani mtu anakuwa kama mawenge mawenge vile. Hali hiyo ni dalili mbaya. Ama dalili ya 18 ambayo nitakayoishia nayo ninasema kad tahsulu duratu shahriya allati la tanqati, mtu mama anaweza akapatwa na hali ya kutokwa damu ya mzunguko wa mwezi ambayo isiyokatika. Yeye siku zote yupo katika mzunguko wa mwezi tu, Yeye yuko katika periodi yake tu, kamaliza zile pedi mwanzo mwisho, kaingia gharama mpaka amechoka. Sasa anatumia matambara sasa mwanzo mwisho, na hata yale matambara amechana kanga zake mpaka zimekwisha. Sasa hiyo ni tatizo kubwa katika maisha. Ndugu zangu, jitahidi upate dawa hii inaitwa uchawi wa nywele, ili kwenda kuondosha uchawi huo wa nywele. Kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya njema mimi na wewe, atuondoshee mitihani, atuondoshee wachawi, atuondoshee mashaitani, atupe nguvu ya kuwashinda kwa uweza wake, kama jinsi alivyompa nguvu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuwashinda wachawi. Atupe nguvu Mwenyezi Mungu ya kuweza kuwashinda wachawi na mashaitani kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyompa nguvu Mtume Musa alayhi salam na akaweza kupambana na wachawi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu kama jinsi alivyompa nguvu Mtume Suleimani alayhi salam, akawa ameweza kuwamiliki mashaitani na viumbe wengine wote waliokuwa makaidi na kuweza kuwa chini yake. Basi na sisi inshallah mashaitani kama hao waweze kutuepuka kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kuambia kipenzi changu, wewe unanisikiliza, kabla sijakuaga ni kuombe tafadhali kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu katika simu yako yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Maana yake ni nini ndugu yangu? Ni kwamba mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri linaendelea kutoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuyapata. Inshallah nikuage kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.